Asante sana waandishi wa habari ambao mmefika. Lakini kipekee niwashukuru sana uongozi wa chombo chetu cha shirika la habari Zanzibar ZBC kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya, lakini pia waandishi kwa ujumla kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuhabarisha wananchi wetu juu ya shughuli mbalimbali za serikali zinavyoendelea. La pili, nichukue fursa hii kuwashukuru pia viongozi na watendaji na wafanyakazi mbalimbali wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kwa kazi kubwa wanayoifanya, kwa namna ambavyo wamekuwa wakinisaidia katika kutekeleza dhamana hii ambayo nimekabidhiwa ya biashara na maendeleo ya viwanda. Bila shaka, pasipokuwa na utendaji wao wa kazi, nisingekuwa na uwezo wa kusimama leo hapa kueleza yale ambayo kama wizara tumeyafanya katika kipindi hiki cha miaka 4. Ni kwa sababu ya jitihada zao, kujitolea kwao, bidii yao ya kazi na namna ambavyo wanatumia weledi katika kufanikisha zile dhamana walizopewa. Sasa kama ambavyo imeelezwa, lengo hasa la kukutana leo hapa ni kwa ajili ya kueleza yale ambayo kama mnafahamu kwamba serikali hii ya awamu ya 8 inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Serikali hii ya Umoja wa Kitaifa imetimiza miaka 4 sasa. Na miaka 4 hii kwa pamoja kama serikali kwa ujumla tumefanya kazi kushirikiana na kwa dhamana ambazo tumepewa, na ni wajibu wetu kama serikali kuwaeleza wananchi kile ambacho ndani ya kipindi hiki cha uwepo wa serikali hii nini kimefanyika. Sasa kwa fursa na nafasi niliyoipata, kwa uchache nitaeleza baadhi ya mambo ambayo Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, ambayo ni moja kati ya wizara ambazo Mheshimiwa Rais ameziunda, basi nini kimefanyika katika kipindi hiki. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo mnafahamu na kupenda kuwataarifu pia, Wizara hii ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda ina jukumu moja kubwa sana au mawili makubwa. Kwa mukhtasari niyaeleze na nitayafafanua vipi tunatekeleza majukumu yetu kufanikisha malengo hayo makubwa mawili. Malengo yetu makubwa, la kwanza overall ni kusema kurahisisha ufanyaji wa biashara au kuweka mazingira mazuri ya ufanyaji wa biashara. Kwa Kiingereza wanaita trade facilitations, au kuweka mazingira mazuri ya biashara kwa maana ya business environment. La pili ni industrialization, kwa maana ya kuweka mazingira mazuri ya uzalishaji wa kiviwanda. Haya ndo majukumu mawili iliyopewa wizara hii kwa mujibu wa jina la wizara yenyewe. Kama mnavyofahamu, wizara hii inaitwa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Sasa majukumu yake yamegawanyika sehemu mbili. Trade facilitation kwa maana ya kuwezesha kufanyika kwa biashara, lakini la pili industrialization kwa maana ya kuweka mazingira mazuri ya uzalishaji wa kiviwanda. Hayo ndo majukumu mawili. Sasa tunayafanyaje majukumu hayo? Tunayafanya kupitia taasisi zinazounda wizara hii. Ukizitizama taasisi zinazounda wizara hii, ni either taasisi hiyo ina jukumu la trade facilitation au ina jukumu la industrialization. Taasisi zetu zote zilizoundwa chini ya wizara hii, na kwa kimuundo wizara hii ina idara 4, lakini ina taasisi 11. Taasisi na wakala utakavyoita majina, lakini idara 4 kwa maana tuna idara ya viwanda, maendeleo ya viwanda, Industrial Development Department, tuna idara ya maendeleo ya biashara na masoko, tuna idara ya of course ya mipango na idara ya utumishi. Hizo ni idara 4 zilizokuwepo ndani ya wizara, lakini taasisi nyingine za ndani ya wizara au zinazosimamiwa na wizara hizi zipo 11 kama nilivyosema, na baadhi ambazo tunazisimamia ambazo ni taasisi yetu ya ZFCC, Tume ya Ushindani Halali, Baraza la Ushindani Halali, kwa maana ZFCT, tuna wakala wa vipimo ZAWEMA, tuna Baraza la Biashara la Taifa ZNBC, tuna BLRC kwa maana ya Baraza la Udhibiti au la Usimamizi wa Mifumo ya Leseni, tuna COSOZA, tuna ZBS, tuna ZSTC, tuna BPRA, tuna ZASCO na hizo ambazo nimesema. Kwa hiyo unaweza ukaona ukizitizama majukumu ya taasisi hizi au wakala hawa au mashirika haya au taasisi hizi pamoja na idara zake, kazi zao zinaelekea huko, na kama ambavyo nitaeleza baadaye na nitakuja kufanya summary ya hichi ambacho ninakisema. Sasa kinachotuongoza katika kufanya kazi zetu kama nilivyosema ni hizi taasisi. Sasa hizi kila taasisi zimeundwa kwa sheria zake. Hizi taasisi zimeanzishwa kwa sheria. Ukiangalia ZSTC imeanzishwa kwa sheria, ZBS imeanzishwa kwa sheria, ZAWEMA imeanzishwa kwa sheria, FCC imeanzishwa kwa sheria, FCT imeanzishwa kwa sheria na nyingine COSOZA, na wote hawa wameanzishwa kwa mujibu wa sheria zilizoanzishwa taasisi hizo. Na wizara hii imeanzishwa kwa tamko la Rais, kwa maana ministerial discharge of duty. Kwa wale ambao hawafahamu, rais anapounda serikali, anapoteua mawaziri, anawapa kitu kinaitwa ministerial discharge of duty, kwa maana wajibu, majukumu anayotarajia waziri yule ayasimamie katika wizara hiyo na yale anayotaka. Sasa haya yote, lakini pia hizi taasisi na wizara yenyewe na hizi sekta mbili kubwa zina sera zake. Sasa hayo ni instrument tunazozisimamia, lakini kubwa zaidi ambayo inatuongoza katika kazi zetu ni dira yetu ya maendeleo ya taifa. Hizi zote sheria zote zinazoundwa, sera zote zinazoundwa zinaenda kukutana na ile dira ya maendeleo ya taifa, ambazo hizo sasa ndio tunasema kwa ukichanganya sera, sheria, tafiti mbalimbali na dira yetu ya maendeleo, hizo ndio tunaita instrument zetu za kazi tunazozitumia katika kutekeleza majukumu yetu. Sasa katika kipindi hiki cha miaka minne tumefanya nini? Tumezitumiaje sheria hizi? Tumetumiaje sera sheria zinazotupa mandate kufanya kazi zetu? Tumetumiaje sera? Lakini tumetumiaje pia kulinganisha majukumu yetu na kile tunachokifanya, kwa maana kukutanisha yale tunayoyafanya na malengo ya dira ya maendeleo, pamoja of course huwezi kuacha mikakati ya kitaifa na kimataifa ambayo serikali inaingia na mikataba pia. Sasa kuhakikisha tunafanya hayo kama nilivyosema, mambo mawili, trade facilitation pamoja na industrialization. Sasa katika hayo huwa tunashughulika pia na usimamizi wa wale wazalishaji na wanaofanya biashara. Sasa kiujumla au kwa ufupi niseme kwamba wizara yetu tunahakikisha kuna kuwepo na masoko ya bidhaa za ndani na nje ya nchi. Tunasimamia na kukuza maendeleo ya viwanda, kusimamia shughuli za usajili wa biashara na mali, kusimamia usawa wa vipimo katika ushindani wa biashara, kusimamia utoaji wa leseni ili kupunguza urasimu na kurahisisha utoaji wa leseni za vibali, kukuza uhusiano kati ya sekta binafsi na serikali, na kusajili na kukusanya na kugawa mirabaha kwa wamiliki husika katika haki miliki. Kwa hiyo unaweza kwa ujumla wake zile taasisi nilizozitaja na majukumu wanayoyafanya. Sasa katika kipindi hiki cha miaka minne ya awamu hii ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda imejikita katika kutekeleza mambo yafuatayo. Na haya mambo nitaeleza ni namna gani na yenyewe pia tumefanikiwa katika kipindi hiki cha miaka minne. La kwanza, kama nilivyosema, kuimarisha maendeleo ya sekta ya viwanda kwa maana industrialization au industrial development. Hii katika sekta hii moja kubwa tunayoisimamia, malengo makubwa ya serikali katika kushajihisha uanzishaji wa viwanda ni kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi, kuongeza usafirishaji wa bidhaa kwa kutumia malighafi za hapa nchini, kuongeza ajira pamoja na kuongeza mapato ya serikali. Sababu mtu anaweza kujiuliza kwa nini mnataka kudili na maendeleo ya viwanda?
Tunataka maendeleo ya viwanda ili tufanikiwe. Unajua Zanzibar kama nchi ya kisiwa, kila kitu kinaagizwa, si ndio? Ni nchi ambayo tunaagiza kila kitu. Leo hata ukitaka nepi ya mtoto, ukitaka sijui zile za meno zile wanaita nini, toothpick, tunaagiza kila kitu. Sasa kama nchi hatuwezi kuendelea hivyo, kwa maana inapotokea shoki huko nje biashara haifanyiki, kama tulivyoona corona zimetokea, panapotokea vita. Ikiwa kila kitu tunatarajia tupate kutoka nje, maana yake iko siku tutavikosa kwa sababu vitakuwa haviji, au iko siku tutavikosa kwa sababu huko kwao vinapozalishwa vitapanda bei. Sasa tunataka viwanda ili baadhi ya bidhaa muhimu tuwe tunazalisha wenyewe, ili tuwe na uhakika wa mahitaji yetu kama nchi. Kwa hiyo hiyo ndo lengo. Lakini pia unapokuwa na viwanda, bila shaka utatengeneza ajira. Unapokuwa na viwanda, na hayo ndio mandate ya serikali. Serikali wajibu wake kuhakikisha wananchi wanapata ajira. Wanapopata ajira manake unakuwa na social stability, unakuwa unaongeza watu kipato, wanakuwa uchumi unakuwa na mzunguko wa fedha unakuwa. Kwa hiyo tunaposema tuna jukumu la kuimarisha sekta ya viwanda, tunataka tufanikiwe kwenye kuhakikisha ajira zinapatikana, kwenye kuhakikisha mahitaji yanapatikana ndani ya nchi. Mahitaji yakipatikana ndani ya nchi yatapatikana kwa urahisi pia kuliko yanapotaka kutoka nje. Of course, which is a gradual process, kwa sababu haiji mara kwa hapo hapo. Lakini pia kama nilivyosema, kutumia malighafi zetu. Wakati mwingine tunazo malighafi hapa, tunazo. Si vyema tukawa tunapata malighafi afu tunazipeleka nje, zinaweza kuzalishwa bidhaa alafu zinarudi huku kama bidhaa. Kama tuna uwezo, kwa mfano mwani, tunalima mwani, si ndio? Tunataka viwanda vya mwani ili ile malighafi ya mwani tuigeuze kuwa bidhaa ili ipatikane hapa hapa na sisi tu export. Na kiuchumi, uchumi mkubwa ni ule ambao una export zaidi kuliko kuimport. Kwa hiyo hayo ndo malengo. Sasa katika serikali hii tangu tumeingia, tumeweka mkazo maalumu katika ukuaji na kuimarisha ukuaji wa sekta ya viwanda, ili sasa tuweze, na mkazo wetu hasa ni kuweka kwenye miundombinu ya sekta ya viwanda. Unajua, unapotaka kuweka sekta ya viwanda, swala linakuja miundombinu unayoiweka ni ipi? Supporting, tunasema supporting infrastructure. Kuna sekta ukitaka kuzifanya lazima uwe na supporting infrastructure. Ukitaka kuweka sekta ya viwanda, jambo la muhimu, watu watasema okay, tutakuja kuweka kiwanda, lakini bandari vipi? Tutaingizaje malighafi? Tutatoaje bidhaa? Sasa hizo ni supporting infrastructure za sekta ya viwanda, si ndio? Supporting infrastructure nyingine, watu watauliza, unaowakaribisha kuja kuweka viwanda, maeneo ya kuweka viwanda yako wapi? Wapi tunaweka viwanda? Watu watauliza, unataka unatukaribisha tuje kuwekeza kwenye viwanda, umeme uko wapi wa kutosha wa kuweza kurani viwanda? Unatukaribisha kuja kuweka viwanda, maji yako wapi? Kwa sababu hizo ni miundombinu ya maji ya uhakika ili kusapoti zile shughuli za viwanda. Unataka kuweka viwanda, skills ziko wapi? Tunao watu wa kuajiri tukileta viwanda? Sisi tumefahamiana vizuri. Huduma nyingine na vipuri, kitu kama. Sasa kwa upande wetu kama nilivyosema, bandari serikali inafanya, na naamini wizara inayohusika na masuala ya uchukuzi pengine imekuja kueleza nini wanafanya. Kwa upande wetu kama Wizara ya Biashara, miundombinu ya maeneo ya viwanda, maeneo ya uzalishaji, mkazo mkubwa tumeuweka hapa. Moja, kama mnavyofahamu, kuna eneo letu pale la Dunga na Chamanangwe na Pangatupu. Maeneo haya matatu serikali kupitia Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda tumeendelea kuimarisha. Leo mkipata nafasi, na najua wengine mmepata nafasi, mlikuja kwenye uzinduzi Mheshimiwa Rais alipoweka jiwe la msingi, tumeweka miundombinu eneo maalumu la viwanda pale Dunga Zuze, ambayo tayari tumeshajenga barabara, tumeshajenga miundombinu ya maji, na sasa katika mwaka huu wa fedha tunaenda kuboresha maeneo ya uzalishaji wanaita industrial sheds, na miundombinu mingine. Lengo ikiwa ni kwamba wanapokuja wawekezaji, anataka kuweka kiwanda, tunamwambia, wazungu wana neno wanalitumia, wanasema plug and play. Anakuja anafunga mitambo, anazalisha. Hatutaki mzalishaji wa kiviwanda, kwa maana mwekezaji wa viwanda aje achukue miaka mitatu anajenga Anajenga nyumba, yani wanaita nini ile sheds au warehouse la kiwanda. Tunataka akija akute miundombinu iko tayari, anafunga mitambo, anazalisha. Focus tumeiweka hapo. Lakini hii inaendana pia na shughuli zinazofanywa kwa mfano na taasisi yetu ya ZBS. ZBS shughuli inazofanya ni kusupport both industrializations na trade facilitation. Kivipi? Unapozungumzia industrialization, unapotaka watu wazalishe bidhaa za viwandani katika nchi yako, ni lazima uwe na mamlaka au taasisi zinazopima ubora wa kicho kinachozalishwa. Sijui tunaelewana vizuri. Sasa kwenye miaka hii kwenye mwaka huu au miaka hii minne, ZBS imeimarika zaidi. Tumejenga maabara nyingi zaidi za kupima na tumetangaza viwango standards nyingi zaidi kwa ajili ya uzalishaji wa ndani, lakini kwa bidhaa zinazokuwa imported. Kwa hiyo tunapoboresha taasisi kama ZBS, maana yake tunaenda kustrengthen au kuimarisha maendeleo ya sekta ya viwanda. Huwezi kuambia watu waweke viwanda hapa wazalishe bidhaa, lakini huna taasisi inayopima ubora wa kinachozalishwa. Maana yake utawapa watu wako vifaa, bidhaa ambazo ni substandard, si ndio? Sababu huna taasisi. Kwa hiyo nataka muunganishe mafanikio yale au tunayapata huko moja kwa moja na mipango yetu ya kuboresha sekta ya viwanda. Sasa katika sekta ya viwanda ambayo katika miaka hii minne imeongezeka mchango wake katika pato la taifa kutokana na uwekezaji wa viwanda vilivyowekwa kutoka asilimia 19.6 mpaka asilimia 20. Ni kwa sababu ya mazingira mazuri tunayoweka katika uzalishaji, maeneo ya uzalishaji wa viwanda. Sasa katika kipindi cha miaka minne kama ambavyo nimesema, tumeanzisha maeneo maalumu hayo ya viwanda na tayari kwenye maeneo yale tunao wawekezaji waliojitokeza kutaka kuwekeza kwenye viwanda vile. Tuna wawekezaji wanaotaka kuweka viwanda vya madawa na tayari tushawapa maeneo. Sasa hivi wanakamilisha taratibu zao za ndani ili waanze shughuli ya uwekezaji kwa maana ya madawa ya binadamu. Kuna wawekezaji watakaozalisha, wanafanya recycling ya scrap materials, kwa maana hii mnaita vyuma chakavu, si ndio? Sasa hivi Zanzibar chuma chakavu tunakikusanya, tunakisafirisha. Wawekezaji hawa wanaokuja watatani ile malighafi ya vyuma chakavu kuwa bidhaa. Kwa hiyo tunaye mwekezaji ambaye tuko naye mazungumzo mazuri kabisa, yeye atazalisha kutoka chuma chakavu kuwa bidhaa za majumbani, kwa mfano sufuria, nondo na vifaa vya ujenzi vingine. Huyu mwekezaji tuko naye na tayari, na wawekezaji wengine kama nilivyosema watakaokuja kuweka bidhaa, kuzalisha viwanda vya madawa. Lakini wapo wawekezaji wa ndani ambao wanataka kujitanua viwanda vyao na tumewashauri waende maeneo haya tuliyoweka maalumu kwa ajili ya uzalishaji wao. Lakini pia tumeongezeka idadi ya viwanda vipya. Mtaona katika document tuliyopewa viko viwanda kama 17 hivi. Hivi ni viwanda vidogo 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 na vya kati vimeongezeka. Naposema viwanda vina classes zake. Kuna vile vidogo vidogo, so long as vina convert raw material into products, viko viwanda hivyo tumeviongeza. Lakini tumejenga kiwanda cha kusarifu mwani katika miaka minne hii. Mnafahamu kwa wale waliopita Pemba pale eneo la Chamanangwe, kwa kusimamiwa na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, kampuni yetu ya ZASCO imejenga kiwanda kikubwa cha kusarifu mwani ambacho tunatarajia kitaanza kazi karibuni baada ya taratibu za ununuaji wa mitambo kukamilika, kwa sababu structures zimeshakamilika. Lakini jambo jingine ambalo tumelifanya, hata usimamizi wa sekta ya viwanda yenyewe tumehakikisha kwamba bei ya mwani tunaendelea kuiregulate, kwa maana hii uwekezaji kwenye sekta ya mwani na kuanzishwa kampuni ya serikali kuja kustabilize kwenye soko, na bei ya mwani sasa imekuwa of course ina fluctuate, lakini uwepo wa kampuni hii umeendelea kujenga imani kwa wakulima wa mwani. Lakini kama mnavyofahamu, kampuni yetu hii imeendelea kugawa vifaa mbalimbali katika kusapoti uzalishaji kwenye sekta ya mwani. Sasa katika kuimarisha mazingira mazuri ya ufanyaji biashara, Kama nilivyosema, majukumu yetu makubwa yamegawanyika sehemu mbili, industrialization and trade facilitation, kwa sababu serikali yenyewe haifanyi biashara per se unless kuwe na haja ya kufanya hivyo. Kwa hiyo katika kuimarisha sekta ya biashara, kuweka mazingira mazuri ya biashara, tumeendelea kuweka mazingira mazuri na kuonyesha fursa zilizokuwepo za kibiashara. Moja, mnafahamu kwamba tumekamilisha mradi wetu wa maeneo ya maonyesho ya biashara. Mradi ule wa viwanja vya maonyesho ya biashara una malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza, kuwa na sehemu ambayo wazalishaji wetu wa ndani watapata sehemu ya kutangaza bidhaa zao kupitia maonyesho ya kibiashara. Wazalishaji wetu wa ndani kwa muda mrefu sana wamekuwa hawapati fursa ya kushiriki kwenye maonyesho ya biashara ya kimataifa kuonyesha bidhaa zao ili wakapata masoko. Sasa kilichofanyika au tulichokifanya kama serikali, tumewekeza kwenye eneo lile ili sasa kuwapa nafasi watu kuandaa maonyesho mbalimbali ya biashara yatakayowavutia washiriki kutoka mataifa mbalimbali ili wafanyabiashara wetu na wazalishaji wetu wapate fursa ya kuyaonyesha yale vile wanavyozalisha na zile bidhaa wanazozitengeneza kwa ajili ya kupata masoko ya kimataifa. Kwa hiyo hilo ndio moja kati ya malengo makubwa ya kuanzishwa. Lengo la pili ni kutoa fursa walau kwa kuanzia sehemu ya kufanya kumbi za mikutano. Mnajua waandishi wa habari, hivi karibuni Zanzibar imepata tuzo ambayo wenzetu wa utalii wameipata. Zanzibar imekuwa awarded kama leading destinations for events and festivals. Sasa vipi tutatumia fursa ya tuzo ile au ya awadi ile? Ni kuhakikisha kwamba tuna maeneo ambayo tutaendelea kufanya events mbalimbali. Sasa serikali, uwekezaji ule unalenga kutoa space kwa watu wenye kusudia kuandaa events mbalimbali waweze kuandaa kwenye eneo ile, in addition za maeneo ambayo tayari yapo, na of course na festivals mbali mbali. Na ushahidi wa hiyo ni kwamba tangu tumeanzisha kituo kile au eneo ile la kituo cha biashara, tayari watu mbalimbali wamejitokeza, wanafanya maonyesho. Hivi karibuni tu mtajua, mnakumbuka kwamba tumemaliza maonyesho ya Tourism and Investment Show ambayo Mheshimiwa Rais aliyafungua. Kwa nini ile umuhimu? Leo tusingeweza kufanya Tourism and Investment Show ya standard ile kwa sababu duniani ni fursa ya kuitangaza Zanzibar. Wawekezaji, wanunuzi wa bidhaa za utalii mbalimbali wanapokusanyana hapa, wanapokuja kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao, tunaitangaza. Na sisi kama Wizara ya Biashara wenye wajibu wa kufanya trade facilitation, uwepo wa eneo lile maana yake tunatoa fursa sasa ya watu kutangaza biashara zao na kuyafikia masoko ambayo katika hali ya kawaida wasingeweza kuyafikia, au ingekuwa gharama kubwa kuyafikia. Lakini mnafahamu nyinyi pia, ndugu waandishi, kwamba katika hilo serikali ina ndoto kubwa zaidi. Ndoto yetu hasa sio tu viwanja vile vya maonyesho ya biashara. Ndoto ya serikali ni kuona tuna kumbi za kisasa za mikutano. Na hili jukumu limepewa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kulisimamia. Tumelifanya katika kipindi cha miaka hii minne, na kwa kuanzia tumekamilisha master plan ya eneo na namna ambavyo ile MICE wanaita Meeting Incentive Conference and Events itakavyokuwa, na tayari mazungumzo ya upatikanaji fedha wa ujengaji wa hiyo state of the art conference facility, ukumbi wa kisasa wa mikutano, yanaendelea. Mnafahamu kwamba wenye majukumu ya kufanya resource mobilization, kutafuta fedha, ni wenzetu wa Wizara ya Fedha, na taarifa nilizokuwa nazo baada ya sisi kukamilisha master plan, wao wameshaanza mazungumzo ya upatikanaji wa fedha kupitia wenzetu wa serikali ya Korea, South Korea, ili kuweza kupatikana fedha zitakazotumika katika ujenzi wa chuo kile. Na kwa kweli niwashukuru na niwatakie kila la heri wenzetu katika kufanikisha jambo hilo. Lakini jingine, mnafahamu kwamba Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda ndiyo yenye dhamana ya kuregulate biashara ya karafuu hapa nchini kupitia shirika letu la ZSTC.
Katika miaka hii minne, jambo moja la mafanikio ambalo tumeweza kwenye sekta ya biashara ya karafuu ni kuendelea kumhakikishia mkulima bei iliyokuwa nzuri. Miaka yote minne hii bei ya karafuu haijashuka. Tuna record kila msimu unapokuja, tuna rekodi ya kuongeza bei. Haya ni moja ya mafanikio. Na haya inawezekana kwa sababu gani? Kwa sababu ya serikali, uwezo wa serikali kutafuta masoko mapya ya karafuu. Unapokuwa na bidhaa, kama una bidhaa ambayo inanunuliwa kila siku kwa bei hiyo hiyo, maana mteja wako ni yule yule, maana yake utaendelea kupata bei ile ile. Lakini unapoweza kuidentify soko jipya, maana yake unaweza kupata bei nzuri zaidi. Lakini hata kama utashindwa kuidentify soko jipya, kama una uwezo wa kunegotiate na mteja wako ili akupe bei nzuri na kuongeza quality, hili jambo tumeweza kulisimamia, na jambo zuri ni kwamba imeendelea bei ya karafuu kuwa stable kwa wananchi wenzetu.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.